Kama nilivyokuambia, Uislamu ni dini ambayo inamhitaji mtu awe mcha Mungu kweli kweli. Katika miaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahusia sana juu ya mwezi wa Ramadhani, watu wawe wacha Mungu. Ndio mwezi wa kuchuma, ndio mwezi ambao unatakiwa mtu uifanye dini kweli kweli. Kama unaswali swali kweli kweli, kama unafunga funga yako iwe funga ya kweli. Sio Muislamu unakula mchana kweupe, Muislamu unacheza kamari, Muislamu unavaa nguo sio za stara. Mke wangu, jitahidi sana kwenye hilo. Hata unavyoenda hivi barabarani kutafuta iftar, jitahidi sana kuziepuka tamaa mbalimbali, kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa hata kutamani kwa macho tu pia ni kosa. Kwa hiyo mwezi kama huu ni mwezi wa kuutendea mambo mazuri, unatakiwa ujitahidi kweli kweli. Mchana kula ni mwiko, usile mchana kama huna shida yote, huumwi, huna tatizo lolote, usitafute sababu ambayo hiko nje ya uwezo wako, sawa?
Sawa.
Wewe unavyoenda huko barabarani jitahidi uangalie, usichelewe sana.
Haya, nakuja sasa hivi.
Haya, sawa. Allah akuongoze bwana.
Amina.
Se, Uislamu mgumu jamani. Hivi kweli ni mtupe au nimtie maji? Hapana. Tena kitu kimenona hivi nafuta hivi. Wanataka ubaya. Kwanza kutupa chakula dhambi, natupaje chakula?
Jesus!
Shey na eyes dey pain me abi wetin be dis?
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry.
Mume wangu. Ah, jamani jamani. Wewe si unataka kunihusia sasa hivi hapa mimi sijui nifunge, nifanye nini, Uislamu ndo nini? Asa hapo ndo unafanya nini?
Mke wangu, cha kwanza unatakiwa kunishukuru. Mimi niliangalia ndani mule mavyombo yalivyojaa, na wewe umeenda kufuata iftar. Nikaona kabisa ukirudi nisikulimbikize makazi, ndio nimechukua haya mabeseni haya nije kuosha. Sasa huyu nilikuwa naangalia, je, nimtie maji, nimtupe, nimfanye? Ndio nikawa sasa namning'iniza hivi namwangalia. Kwanza kaharibika, kuja kumwangalia vizuri hajaharibika. Umeona? Sasa hii kumleta mdomoni hapa ni kutaka kumnusa. Hatoa harufu hatoi.
Wewe shoko na mboga inanuswa au shoko na chakula kinanuswa?
Sasa ndo kupata kujua mimi nitajuaje kama huyu mzima na nimeambiwa mimi nimefunga.
Hiyo mboga baadaye tutafutulia ile.
Kwa hiyo iletwe irudishwe ndani.
Nipe. Utafutulu mawe leo.
Mke wangu. Hii.